Kuhusiana na mtoto niliombeba tumboni kwangu. Grafit, lini mimi na wewe tushai kukaa nikakwambia kwamba nina ujauzito wako? Ni lini?
Unanithibitishia kwamba mtoto ni wa James, ndio?
Mtoto ni wa kakako James.
Mtoto ni wa James, ndio? Trisha.
Toka. Toka.
Trisha, hata kama
Nimesema toka.
Rachel. Dada yako hajanifanyia usafi. Chumba kichafu. Naomba uje kunifanyia usafi.
Kwani dada kaondoka saa ngapi mpaka haja kufanyia usafi?
Ameondoka asubuhi, si ameenda kliniki?
Kwa nataka mimi ndo nikufanyie usafi.
Mimi siwezi kukaa chumba kichafu. Wewe unategemea nani atanifanyia usafi?
Ah, basi sawa. Nitakuja.
Sasa hivi.
Sawa. Shikamoo baba.
Marahaba.
Baba, mbona hata hujanipa taarifa?
Nitatoaje taarifa na kati hapa ni kwangu? Kama kwangu tu hapa, siko mwanangu.
Nimetoka kufunga sasa hivi hapo.
Ina maana umesahau kama funguo ulinipa mwenyewe? Tena hizi hapa. Vipi, una shida gani? Unaangalia ukuta unataka kukamia. Niambie una shida gani?
Najua mimi sio mwanao kumzaa. Na sina uwezo wa kimaisha kivile. Na uwezo wangu wa kielimu sio mkubwa wa kumzidi James. Lakini nimekubali kuishi na mimi kwa sababu ya upendo. Na pia unaishi na mama.
Ni kweli kabisa.
Sawa, napata kila kitu. Lakini kuna kitu ambacho mimi nakikosa.
Haya, niambie.
Baba, kuna kitu ambacho nakipenda na ndio kinachoniumiza na ndio maana niko hivi.
Kipi? Niambie basi mwanangu.
Sasa tu nikwambie kwa sababu sisi wote ni wanaume.
Ndio, exactly, niambie.
Baba, mimi nampenda sana Trisha.
Oho, kumekucha. Lakini si shemeji yako huyo? Unataka niambie unataka kutembea na shemeji yako? Ujisikia aibu kutembea na shemeji yako? Ni watoto nyie.
Mbona mnivuruga vuruga humu ndani? Mara wewe, mara James. Labda sijasikia vizuri. Umempenda pendaje?
Baba, najua mpaka umekuwa umefika hapo. Umeona vitu vingi sana.
Ni kweli kabisa.
Na wewe ndio wa kwanza kuliangalia jua.
Executive.
Nadhani mtu akizungumzia kwamba nampenda fulani unaelewa kwamba nampenda kiaje. Nampenda kihisia. Nina mapenzi na Trisha. Ndio kitu ambacho nakimaanisha. Nampenda sana Trisha.
Sasa ninyi watoto humu ndani sasa mshaanza kunichanganya. Yaani mnifunga ule hivi mna shida gani? Ama mtaki mimi hapa niishi kwa amani?
Shangaa mama kurupu kurupu. Huyo kabeba vilago vyake anaondoka. Sasa umekuja likizo.
Ushaanza mambo yako sasa. Unajua mama yako hawezi kuishi katika haya mazingira. Kwa sababu kashazoea leo nipo huku, kesho nipo huku. Ndivyo alivyo siku zote.
Nakubaliana na wewe. Nakubaliana na wewe kabisa.
Ila James,
Na
hebu kuna kitu nataka tuongee kwanza mara moja. Sogea.
ndio.
Sisi sote ni wanaume.
Ndio.
Naomba uniambie ukweli. Usije kaniambia kwamba yule binti ambayo nimekuona naye pale unataka kuingia naye chumbani kwako anaenda kufanya usafi au
Kwa nini umeniuliza hivyo?
jicho linaona. Kipindi naingia hapa nimeona kabisa pale mnataka kuingia chumbani, alafu na yule mdogo wake ambaye ni shemeji yako. Ikoje hiyo?
Abe dada,
Ulikuwa wapi?
nilikuwa nipo jikoni.
Umemaliza kupika?
Eh, nimemaliza.
Rachel mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka kukuuliza. Ila nataka uniambie ukweli mtupu, sitaki unifiche kitu.
Kitu gani tena?
Rachel,
Sema nilijua tu lazima utahoji.
Safi sana. Kwa sababu katika mazingira ambayo nimewakuta nyinyi wawili, usije kunidanganya kwamba eti ameenda kutandika ndani kitanda, kwamba dada yake hajatandika kitanda au hajafanya usafi dada yake ndani, kwa hiyo anaenda kufanya usafi kule chumbani. Naomba niambie ukweli. Mimi ni baba yako. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo kati ya nyinyi wawili? Wewe mtoto wa kiume, mbona ngatangata, ongea. Mimi ndio baba kukusaidia.
Ila nikwambie ukweli, wewe si mzee wangu.
Tunaomba alikuwa nataka mimi.
Unajua mama, mimi baba sikuwahi kuwa na hisia na huyu mwanamke ninaishi naye.
Huyu mke wako.
Baba nyinyi ndio mmesababisha mimi nimuoe. Mama mara kapiga kelele huku, mara huku. Mimi mwenyewe narudi tu chuo nakuta tayari mshaanza kunitafutia na mwanamke. Kisa tu tunaendana kielimu. Haya, vipi kuhusu hisia zangu sasa?
una mahusiano na James?
Eh? James? James gani yani? Yupi?
Sasa kwa nini nikata toka siku ile ya harusi?
Baba, lakini nyinyi ndio mlikuwa mmefanya mambo yamekuwa mazito pale. Mama ndio kacharuka hataki kusikia. Ndugu nao wanaamini tu kwenye elimu, kwenye elimu. Hawaamini kuhusu hisia zangu, wanaamini tu oh, elimu zinaendana, watafanya kitu kinachoeleweka.
Sasa wewe mamako mjue, hebu tuone habari za mamako, tuongee kwanza habari hizi kwanza. Sasa na sasa hata mimi umenizidi. Akaja atakupiga dada vita. Sasa ushakuwa kikongwe zaidi yangu mimi. Maana ni teacher sasa, nishakuwa mwanafunzi.
Ah, hamna kwanza.
Sinaona kabisa hii.
Unajua yani baba, usichokijua kwamba hisia hazijifichi. Mimi siwezi kukaa na kitu moyoni kwa kweli. Na labda nikwambie tu kwamba mimi natamani sana baba unisaidie mimi niweze kuwa na mtu ambaye nampenda. Yaani mimi natamani sana yani.
No, sorry, nimekosea. Nilikuwa namuulizia nani? Craft. Yes, tuna mahusiano na Craft. Craft.
Nimeshtuka. Hata hivyo sina mahusiano na Craft.
Mficha malezi mdogo wangu kifua mumbua. Nataka uniambie ukweli, narudia tena. Una mahusiano na Craft?
Hapana, sina mahusiano naye. Kwanza kwa nini unauliza hivyo?
Una hakika huyu binti unampenda, unataka kumuoa kweli?
Acha.
Utamchezea kama huyu wa mwanzo?
Mimi nakuahidi baba. Wewe fanya kitu. Utaona.
Sasa je, akija akijua dadake utafanyaje?
Ni kweli, lakini inabidi ajue tu kwa mimi simpendi bwana.
Ama kweli kuwa uyaone.
Baba, mimi nikipata bahati ya kumuoa huyu mwana mdogo wake mimi nitalizika sana. Ukweli nakwambia.
Wewe kijana wewe.
Na labda nikwambie tu kwamba mimi natamani sana baba unisaidie mimi niweze kuwa na mtu ambaye nampenda. Yaani mimi natamani sana yani.
Basi nimeamua tu kukuuliza hivyo kwa sababu ya situation ninayoiona tu baina yako wewe na Craft. Ukaribu wenu ndio umenifanya nikuulize hivyo.
Mimi na Craft tukikaa bado tunapiga pigaga tu story, maana unapenda sana kujifungia chumbani.
Okay, sawa, utanisamehe mdogo wangu kama nitakuwa nimekuuliza au nimekosea kukuuliza hizo swali. Haya, unaweza ukaenda kuendelea na mambo yako.
Mtoto wewe. Usiniambie unataka kumuoa huyu binti?
Ikiwezekana.
Na huyu binti ndio mpa mimba? Huyu mke wako? Itakuwaje? Sio mbaya. Nitakufanyia mpango. Lakini sasa usije ukafanya utoto kama uliofanya mwanzo. Kili mwenyewe kwa kinywa chako. Umempenda naye kwa dhati?
Yaani wewe baba ana shida.
Baba,
Yaani labda nikwambie ukweli tu kwamba unajua nimekaa naye kwa muda mchache ila nimegundua amekaa sana kwenye moyo wangu.
James huyo ambaye kila siku James hajawahi kukupenda na hajawahi kuwa na hisia na wewe hata mara moja. Kiufupi, hakupendi. Na ukizingatia James jinsi ninavyomfahamu mimi, nje, ndani na hata hapa hapa ndani ya lounge anakuchiti.
Humu ndani na bado hutaki kuelewa. Kwa nini unashupaza shingo? Kwa nini hauelewi katika hili?
Craft, sikia nikwambie na nikukumbushe kitu kiko kwenye akili yako. James ni mume wangu wa ndoa, na awe anachiti outside or inside, me I don't care, ila ushawahi kupenda wewe? Sasa mwenzako pale ndo nimependa, yaani pale sisikii, siambiliki, sishauriki. Kwa hiyo usifanye kazi ya kumpigia mbuzi bitatu hapa.
Safi. Good. Vizuri. Ila nataka kutambua kitu kimoja. Okay. Kuna kitu nimejifunza. Usikitolee macho na kuking'ang'ania kitu ambacho sio cha kwako. Na pia haitakiwi ukiache ambacho ni cha kwako cha halali hata siku moja. Na ndio maana nang'ang'ana kwa sababu nina imani huyo mtoto tumboni ni wa kwangu mimi. Kwa nini usimwambie tu James ukweli akawa anatambua?
Craft, mimi na wewe tulishamalizana katika uhusiano wetu wa kimapenzi. Hakuna chochote kilichobaki kati yangu mimi na wewe. Hata huyu mtoto sio mali yako. Huyu mtoto ni wa mume wangu ambaye ni kaka yako wewe James. Na pia iwe mwanzo na mwisho leo, sitaki kusikia unamtaja mwanangu au unamuongelea mwanangu katika mdomo wako. Kaa mbali na mwanangu.
Mbona ameniona mimi akaondoka?
Kama mtume wangu ana kazi zake nyingine tu ameenda kuzifanya.
Una uhakika?
Mm.
Sawa. Lakini mimi nimepata bahati ya kusikia kila kitu ambacho mlikuwa mnaongea.
Wewe utonifanya nilie, utoniacha mwenyewe. Asa nini kilikufanya uende? Nawe wendo sababu niumie. Moyoni nina fundo, lile fundo tulilofunga mimi na wewe. Moyoni nina fundo, lile fundo tulilofunga mimi na wewe. The promise baby, the promise baby, the promise baby, the promise baby.